Ndugu, ndugu,
Sema indaba.
indaba ndugu, habari?
Salama.
Ndio ndugu zangu.
Mizimu imekusikia. Mizimu imekusikia.
Kama nilivyoambia ndugu zangu.
Naomba vifaa vya kazi. Ngoja kwanza nipokee vifaa vya ofisi.
Aya.
Hii kaa nayo. Oh. Eleza shida yako.
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia, nataka mimi na mimi ni nani? Yaani huko mitandaoni niwe ni mimi tu.
Wewe ndio ulinitumia tatizo lako kwenye namba yako mwisho 06.
Hiyo hiyo kwamba niwe ni mimi tu, kwamba alidondosha mkutano mzima wote makuta, yani trend mimi tu.
Aha. Mama.
Unataka kuwapita hawa ambao wanafanya vizuri kwa sasa.
Si unajua mimi sijaitwa, mimi nimejiita kwenye hii kazi.
Ah, una wito kanisani.
Sina wito,
Umejifanyia hivi.
Nguvu ndogo.
ndugu zangu,
Hapa umefika sasa mchungaji.
Sawa sawa.
Yaani nguvu kisoda.
Sasa mimi naona ndugu zangu kama nyinyi mngeongea kwa sauti tu za kawaida, maana sasa tukikoroma wote hata nao pita najua wote waganga huko ndani.
Aujourd'hui aussi. Sisi kwanza tunashukuru kututoa huko kwa sababu inakuwa sio sauti zetu za unyama.
Kaka, ndugu yangu, naona tungeongea sauti ya kawaida ili tuelewane.
Naam.
Sasa mimi nikiongea hivi, wewe ukiongea hivyo, tutaelewana kweli ndugu yangu?
Ah.
Sasa wewe umekuja kazini kwetu, wewe itabidi ubadilishe.
Wewe ndio inabidi tufuate sisi.
Sawa. Sasa mimi nimeshakaa, nyinyi sina nini, mimi nimeshakaa. Unajua sisi huku tunaanza kutafuta kwanza sauti. Ukishaipata sauti tena unakuja sawa.
Haya basi inatosha.
Haya, po usijali, tumekuelewa. Shida yako umesema nini?
Umesema?
God have mercy upon us.
Ndugu zangu, mimi kwanza nataka mkutano, sawa? Niweze nidondoshe mkutano mzima. Yaani ni trend kwa kifupi.
Asio unafanya zile, kuna wachungaji wafaga hivyo wanawasukuma hivi mtu na nguvu.
Sasa hao si wameitwa, mimi nimejiita ndugu yangu, sina nguvu yoyote hapa.
Wewe kanisa lako liko wapi?
Ni mweupe hapa, liko online.
Tuna kibarua.
Sasa mfano dawa utaenda kuzimwaga online
Aujourd'hui
Sasa ndio
tukikupa dawa.
aussi c'est
maana nimekuja kwenu nani ndugu zanguni.
Sio ndugu zako, sisi ni wataalamu.
Sisi ni wataalamu, sisi ni nguvu
Wataalamu.
Sasa unaanza kutuchukulia kama wenzio sisi.
tofauti.
Nyinyi si mnatuandamaga sana makanisani nyinyi.
Kumbe.
Na hapa kuna CCTV camera pale. Ukinani tunavujisha hii video.
Aba ndugu yangu utaniharibia. Huko online wote wananiamini baba.
Aha, sawa. Basi sawa, inawezekana.
Yeah, inawezekana.
Inawezekana tutakupatia dawa hapa kidogo, sawa, shika.
Sawa. Ndio.
Na mikono yote sasa.
Mikono yote miwili.
Hapo mbona sadaka mbona wanatoa watu na mikono miwili?
God have mercy upon us.
Mbona mna
Sema inda baba.
Indaba nani?
Baba, mimi wananiita baba.
Umri, angalia umri.
Huku mimi ni baba.
Sasa wewe si una shida?
Huku ni umri, sawa. Indaba baba.
Kwanza nilipize na mke wangu gawa waita dadi. Sema inda baba dadi. Inda baba dadi.
Indaba dadi.
Inda baba dadi.
Sawa na shida, indaba dadi. Sawa ndugu yangu.
Sema dadi yake.
Ndugu yangu, mnaponipeleka.
Sema sasa mashai tunazingua hapo.
Okay, dadi yake.
Mara mbili.
Dadi yake.
Kumbe
Kumbe inakuwaga tamu ile dadi mnaoitwa
kumbe nyinyi mnapoambia watu waite dadi kumbe mnapenda.
inaleta raha sana.
Safi, tumependa.
Sawa.
Basi mwanzo wa kipindi hichi
Ni mwisho ni mwanzo wa kipindi kingine.
iweke vizuri. Mwisho wa kipindi hiki ni
Ndio.
Ni mwanzo wa kipindi kingine.
mwanzo wa kipindi kingine.
Kwa
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumeshakupatia dawa
sababu
Ndio.
na hela uliotoa ni ndogo.
ni ndogo.
Ulisoma bata tena.
Ya mambo ya barter trade, goods for goods yale.
Basi tuchapie na wewe ya kwako.
Na wewe tupige maombi hapa tutapata wateja wengi.
Wewe tumekupa dawa na sisi tuombee kwa Mungu tupate wateja wengi.
Kwa sababu ni miezi miwili tumepata mteja wewe, huwezi amini.
Hiyo
Kumbe nyinyi wenyewe mna struggle.
Weupe.
ni win-win situation.
Bwana ndugu, basi ndugu yangu mimi ngoja niwatie kwenye maombi. Kwanza mngenyanyuka nani, vua hii tuingie kwenye maombi.
Wewe vua alafu usinipige kwa sababu nina shida, sawa? Wewe toa na wewe hiyo kama unaweza.
Hii ni kitambulisho, sisi lazima tuvae hivi.
Basi kila mtu na
Na huyo hapa ni ID. Yaani kama zile za UDOM kwamba huwezi kuingia UDOM bila ID.
uweze kuingia hivi.
Hivi kumbe na nyinyi huko bado mna vitambulisho vyenu?
Ni vitambulisho fulani hivi vya Kinyamwezi.
Basi wacha niwaombee ndugu zangu, sawa.
Sawa.
Sawa. Nasema asante kwa vijana hawa kujitambua.
Unapiga sana mzee.
Sikia, leta taratibu, sawa?
Mimi dawa yangu mimi sijakupiga.
Sisi tumekupa masharti fresh, tumekupiga.
Hivi kwa mtu amekupiga hapa?
Amjanipiga ndugu zangu.
Basi nenda taratibu sasa.
Sasa kuwa taratibu mzee eti.
Yaani tumekupa nafasi unaanza kuitumia vibaya.
Nikivunja kila nguvu za giza na hirizi zote.
Hebu toa kwanza mkono hapo.
Sasa wewe unaanza kujisahau.
Unaanza kujisaa wewe.
Haya, sasa tunataka wateja ambao waje wakute tuna hizo nguvu za giza nyingi.
Alafu unataka uvunje ilizi tena. Alafu inajitambua ile.
Wewe unaanza kuzishusha. Hata hiyo dawa yako tuliyokupa itaacha kufanya kazi ukizivunja.
Wewe ombea vitu vingine. Yaani hiyo sisi tunatuombea kwa Mungu tupate wateja.
Yaani tupate wateja mfururu.
Na ilizi tukiwa nazo. Sasa tukivunja ilizi tutaotea wapi?
Kweli nami najisahau.
Unajisahau sana.
Wewe tumevunja imani yako. Subiri kwanza, wewe tumevunja imani yako.
Basi haujavunja.
Sasa alafu udogo vipi huyu?
Mbona tunaheshimiana?
Tuendelee kuheshimiana.
Mipango yote ya ibilisi, mipango yote ya majini, mipango yote ya wachawi, waganga, nikivunja juu ya vijana hawa, nikivuruga
Sasa hamna. Alafu unafanya makusudi bwana.
Maana umerudia mara tatu sasa. Ya pili tukajua labda umekosea.
Aya, umesema
Sasa ndugu yangu, wateja nyinyi, sababu nyinyi wenyewe mnawekewa husda. Kuna watu wanawaroga nyinyi, ndio maana mpati wateja.
Sikiliza. Sawa.
sasa unavovunja nguvu hizi
Sikiliza sasa. Wewe unavyotuombea sema wabariki kazi za mikono yao hawa baba.
za mikono yao sasa na saa ya kufa kwao.
Yaani wewe basi usihusishe jambo lolote kuvunja vunja mizizi na nili ilizi zetu.
Na utuombee kwamba Bwana atubariki kwa hichi tunachokifanya.
Yaani wewe ombea mambo haya rahisi rahisi, usiingie ndani sana kwanza kuvunja tena uchawi.
Kwa hichi hichi. Hebu nani, hebu sikilizeni.
Alafu mbona mna alafu unajua wanazingua.
Bana, mnaongea sana, hebu acheni ujinga. Nimewaambia hivi, mimi mwenyewe ni mweupe kama nyinyi.
Ndio tunakupanga sasa kodi hizo.
Sasa ngoja sasa, sikiliza cha msingi, mmenipa hii dawa.
Tunakuelekeza
Ngoja nikafanya, nipate nguvu nije niwaombee na nyie. Mimi mwenyewe ni mweupe ndugu zanguni. Kama wewe mnavyoangalia mna mwezi hamjapata wateja, mimi mwenyewe uko na haso.
Haina shida.
haupate nani waumini
Wapi? Siombei mtu. Ndio maana nimekuja kwenu, hichi kitanisaidia.
kweli.
Kwa hiyo nikipata nguvu nitakuja nyewe kuwaombea.
Asa alafu mnavoombea watu, alafu mnavoombea watu msituandame sana sisi kwamba wachawi.
Nenda tuone kama kitakusaidia kweli, maana mwenyewe ndo tunakijaribu. Ile kwamba wachawi eti mnaenda tu kwa mikutano.
Sisi mbona hatuwatajagi? Alafu nyinyi unajua
Kwa hiyo nani?
Alafu nyie mna majumba, mmetengeza makanisa.
makanisa makubwa, sisi tuko polini huku, lakini bado mna wivu kinoma.
Wengine tuko pale tumejificha. Mnaanza kusema eti wachawi tunawateketeza. Sasa mnateketeza. Sisi bado hatujawahi kuwateketeza wachungaji.
Au tunashama bwana. Maana sasa vitu rahisi.
Ukule tuwashia Bwana.
Wewe bwana yenu na nyewe sisi tofauti, tuheshimiane ndugu zangu.
Sawa sasa msitukazie sana.
Usikaze, nendeni huko waambieni watu mambo ya kawaida.
Sikiana. Kwa hiyo niwabariki. Tuvunje nguvu.
Tayari shika dawa sasa hivi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Usigeuke nyuma.
Ongeza vingi, kaongeza zingi hiyo mimi mwenyewe ni siamini sana.
Hasa kama uamini
Le monde part en couille.
Sababu ni mpya.
unanipaje?
Ni mpya.
Tuna uhakika nayo, kuna mtu wa mwisho
Alafu ujue zinachonichanganya nini? Kuna moja hapa ya kutoa roho ziko humo humo. Kwa sijui nimekupa ipi. Kuna moja ukiweka vibaya
Mimi naona kama mtanitoa roho jamani.
inakutoa roho.
Mimi nataka wajae.
Wewe nenda.
Kajaribu vyote.
Usigeuke nyuma.
Kuna kimoja hapo ni cha kutoa roho, kingine ni cha kujaza watu kanisani. Kwa hiyo jaribu vyote.
Hasa nitaua watu baba.
Kinaanza na wewe, kinaanza kuchomoka na roho yako.
Imani yako ndo inakuokoa.
Kwa hiyo chagua kwa umakini.
Hii naona niweke. Hii naomba nirudishe hii.
Haya basi sawa.
Hii sijui hii na yenyewe, hii na hii.
Hizi zinanichanganya, so wenyewe tunajifunza.
Hii hapa
Yaani vipo vingi. Kuna cha kutoa roho kiko humu humu. Kuna cha mtu mwanaume abadilike kuwa mwanamke. Yaani kwa vinanichanganya.
Sasa nitakuwaje na nini halafu niwe nimeleft?
My Lord, I wonder.
Jamani.
Njoo tuvichambue taratibu tuangalie. Mwenyewe ndo nimejifunza uganga juzi juzi, amening'ang'aniza familia. Huu uganga wa
I
inatosha, mpe tu
kulisi.
wonder.
hivyo. Mpe hicho.
Sasa ndugu zangu, sina mimi naanza kuwa mganga, bora na mimi niwe tu kama nyie sasa.
Sasa ni vingi.
Kama tutaanza kuchambua kwa pamoja.
Chukua hicho.
Hem tuone, ngoja tu. Shika hichi anga.
Hichi mlikitoa wapi?
Shika hicho, nenda. Hicho tulichukua pale kwenye mkutano ule nili.
Hem nenda, nishakumbuka, okay, nishakumbuka.
Ndio hicho. Tulichukua kwenye mkutano wa kao hiki.
Tano wakawe.
Utajaza, nenda. Mfanyie hivi.
Nenda.
Aondoke. Maana tuna uhakika basi.
Kwa mna uhakika? Kwa sababu pale wako wawili wasitini na wakaondoka hao
Uhakika sio sana lakini
Mfanyie hivi aondoke.
waumini.
sikiza, yani uhakika sio mwingi lakini sisi wenyewe tunajaribishia kwako. Ukipata wateja katutangaze.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Waje wachungaji wengine sawa?
Ambao lakini hawanani waliojiita kama mimi.
Le monde part en couille.
Nipe hichi kidogo tubaki.
Hebu acha ujinga bana wewe.
Tubaki niweke hapa niwe
Uweke wapi sasa?
Sasa wewe utazingua.
mchungaji okay, sawa, okay.
Wewe nenda bana.
Dawa zenyewe mziamini. Ng'ombe dawa unageuka shoga.
Basi sawa
Mna uhakika mmetoa kawe?
Ni hiyo we nenda inatosha. Tumetoa kawe hii.
yaani kajaribu alafu ukipata wateja tuletee wengine au tutag account yetu.
Mna account ndugu zangu.
TikTok tunaingiaga live jioni.
Jioni.
Tunaomba gift na mtu anagusa hivi anatuletea gift. Tap tap screen.
Nenda basi.
Nenda kazijaribu.
Sasa zenyewe hizi shamba ukikosea unakuwa shoga.
Sio shoga ile ambaye amekaza, anakuwa shoga fulani wa kawaida.
Wewe sasa.
Sasa ndo ushoga huo ndugu zangu.
Anakuwa shoga ni mjanja yani.
Mjanja gani?
Anakuwa ni sio shoga ile kivyo, kwa wa kawaida yani.
Kwa kawaida bibi ukishana nini ndo tayari ndugu zangu hapo hamna cha kukaza wala kuna nini.
Wewe wasiwasi wako nini?
Kule nani kupitia hayo mambo.
Mambo hamna kawaida. Sema usichanganye hizo dawa.
Sasa ndo hivyo dawa zenu naenda kujijaribu ni kama tu pata potea kamari. Uwe ama usiwe. Ndo hizi dawa zenyewe.
Haya.
Kajaribu.
Kwa mfano nikiwa sasa mnaweza mkaja mkabadilisha.
Ni kwa wateja tu hapo.